Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, baada ya taarifa kuenea kwamba huenda chama cha Ford Kenya kimejiunga na chama cha UDA, sasa viongozi wa Ford Kenya wameweza kufunguka na kuweza kukanusha madai hayo, na kulingana na taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba viongozi wa chama cha Ford Kenya wakiongozwa na yule ambaye ni gavana wa Bungoma, namzungumzia Mheshimiwa Ken Lusaka, wamefunguka na kuweka wazi kwamba chama cha Ford Kenya kiko imara na ni chama ambacho kiko sawa na hawana mipango yoyote ya kuweza kujiunga na chama kingine. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba Rais William Ruto amekuwa akishinikiza vyama tanzu ndani ya Kenya Kwanza kuweza kujiunga na chama cha UDA, na ikumbuke kwamba yule ambaye ni kiongozi wa chama cha ANC, namzungumzia Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tayari alikubali chama chake cha ANC kuweza kujiunga na chama cha UDA, na wengi wa Kenya wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na iwapo yule ambaye ni Mheshimiwa Moses Masika Wetangula atakubali chama chake kiweze kufanya kazi na ama kuweza kuungana na chama cha UDA. Lakini taarifa zimeenea kwamba sasa viongozi hao wamekataa, wakisema kwamba ndio wataendelea kufanya kazi na yule ambaye ni Mheshimiwa William Ruto, lakini hawana mipango yoyote ya kuweza kujumuisha Ford Kenya ndani ya serikali ama na chama cha UDA. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba viongozi hao watakuwa na msimamo huu ama unafikiria kwamba huenda Ford Kenya chama hicho kitaweza kujiunga na UDA? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.